KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah. Mechi ya ligi ya watoto wadogo Cup, umetoka katika nusu fainali, umeonyesha kazi kubwa sana na umepangwa kwenye ligi nyingine, hujataka kubaki nyuma kama walivyobaki nyuma watu wa Regideso. Unahisi utatumia nguvu gani ili kufanikiwa katika ligi ambayo inakuja?
Sisi labda kwanza tunaweza tukawaambia mashabiki wa kijiji cha SD au timu kwa ujumla, kwa namna moja au nyingine, kwanza tupo vizuri kwa kupitia confidence ya wachezaji. Wachezaji wetu wana morali na maana morali upo na ndio ambao umetusukuma ili tuje kujiandikisha kwenye ligi hii inayofuata. Lakini vile vile tutakwenda kukumbusha tu kwamba bado tuna mchezo mbele yetu ambao tunakwenda kujiandaa kutafuta mshindi wa tatu. Tunawapongeza wachezaji wetu kwa pale waliposogeza timu. Timu zilikuwa ni nyingi sana, lakini Mwenyezi Mungu akatusaidia tukafika hadi kwenye hatua ya kutafuta mshindi wa tatu ambao tutakwenda kuitafuta katika wiki hii. So niseme kwamba tunajiandaa vizuri kutokana na mechi zote ambazo tunakwenda kukabiliana nazo hapo mbele, ikiwepo mechi ya jamaa wa Burundiani na ya Hodari pamoja na mechi ya AFD.
Uwe na Burundi yani Hodari.
Ni timu kubwa vile vile, nao tutaiandaa na tutakabiliana nao vilivyo.
Unahisi kwamba mechi hizi mbili ambazo zinabandika bandua ya haraka sana zinaweza kukusumbua na kukosa matokeo katika mechi mojawapo aidha zote kabisa?
Ya kwanza tutegemee ushindi kwa timu ya SD Sport, maana wachezaji wana confidence kama nilivyozungumza.
Yes.
Zoezi ipo ya kutosha, wachezaji wanajituma, alkadhalika wanakwenda ndondo, wanacheza moja mbili tatu. Cause kwa upande wetu sisi kama viongozi wa SD Sport tuna imani na tunatumai kwamba vijana watakwenda tu kufanya kazi yao kama ilivyo. Hata tulivyofungwa na Regideso sio kusema kwamba kulikuwa tatizo sana kwa upande wa wachezaji, bali ni makosa mawili matatu ambao wanatokea kwenye mpira wa miguu, maana ni katili. Unaweza ukawa umecheza vizuri, lakini mpira wa miguu dakika 90 zikakukatili, ukaonekana kwamba umeshindwa, lakini haujatoka kimchezo.
Zikakuadhibu ya.
Na imani kwamba wachezaji wangu wako vizuri, hawajatoka kimchezo na watakwenda kupambana kwenye game zote mbili ambazo zipo hapa mbeleni kwa ajili ya kuweka uimara wa kijiji pamoja na uimara wa timu ya SD Sport, maana sisi ni mabingwa kama unavyojua.
Yeah, kombe mbili zipo mkononi.
Yeah, ina maana kwamba ushindi upo na uhakika kwa mechi zote.
Yes. AFD Maendeleo sio timu ndogo ukilinganisha na ubora wake wa hivi karibuni. Ameweza kutunishana misuli vyema na mabingwa watetezi, lakini pia akaonyesha mwamba na kutoka kwenye makundi, lakini alivyovuka kidogo mambo akawa ndivyo sivyo kwa upande wake. Na hakika pia naye atajiandaa vya kutosha ili kukukabili wewe SD Sport. Utatumia mbinu zipi ili kumzima huyu jamaa?
Ya mbinu za AFD kwa SD Sport ni naweza nikasema kwamba hayo kwa namna moja au nyingine tumwachie kocha.
Yes.
Kocha ndo anayotambua kwamba wachezaji wake wako vipi, na makocha wawili ndo watakao kwenda kushuana uwanjani kutokana na mifumo yao.
Yeah. Yeah.
Sisi tunamwamini kocha wetu Pendo, yuko vizuri pamoja na wachezaji wetu. Tuna kama mchezaji D7 ana uwezo wa kuamua mechi muda wowote ule unaohitajika.
Yes.
Tuna Andrew Alkazalika, tuna wachezaji wazuri kwa kweli, na AFD tunawaheshimu.
Ndio.
Tunawaheshimu kwa namna moja au nyingine kutokana kwamba ni timu kubwa, ni nzuri, ndio na wachezaji wazuri kama wakina Lampard alkadhalika wengine, lakini sisi tuna uhakika wa kupata matokeo kwa alama tatu kwa AFD. Ukikumbuka mtangazaji, ligi ya JRS ni ligi yetu ambayo huwa tunaichukua bila matata na bila matatizo.
Yes.
Na kwenda kukuahidi kwenye siku ya leo kwamba utegemee mazuri toka kwa SD kupitia ligi ya JRS, maana tuna bahati nayo sana.
Yeah. Tarehe 12 Agosti naandika hiyo.
Ya, andika.
Okay. Amini, zawadi za JRS msimu huu umezichukuliaje kwa upande wako?
Sio kigeni kwangu.
Okay.
Sio kigeni kwangu kwa sababu nimekuambia mimi nina kombe ya JRS, nimefika fainali ya JRS nikawa nimenyang'anywa tena kombe na CD3. Kwa zawadi zao ndo kama hizi, lakini kambini hata wakikupa zawadi ya milioni 1, milioni 2 haijakizi kwa timu zinavyopoteza. Ina maana kwamba kambini tunacheza mpira kwa ajili ya kukuza vipaji vya watoto wetu, sio kuangalia zawadi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu zawadi huwa ni ndogo kwa wote wale watakaozitoa. Hata watoe milioni 2 na imani kutokana na gharama za timu huwa bado hazikizi, lakini tunacheza kwa ajili ya kuendeleza vipaji vya watoto wetu, watoto kambini, michezo iendelee, vitu kama hivyo. Sasa
Kama mtoa neno moja kwa mashabiki wa SD Sport na wazoni ya 4 kwa jumla.
Ya, natumai kwamba SD ni nguvu moja, ndo kauli mbiu yetu, na tunakwenda kwenye ligi tukishikamana pamoja na mashabiki, wazee, ushauri, alkadhalika na watu wote wanaozunguka kijiji cha SD. Maana sisi huwa tunajiita Madagascar.
Sisi ni kisiwa ambacho kimebarikiwa vipaji kilichotengwa. Ina maana kwamba tunajiita Madagascar. Si unajua Madagascar? Ya, inazungukwa na wakina South Africa makubwa makubwa, ndio tulivyo sisi. Tunazungukwa na Regideso, kijiji kikubwa, AB3, CD3, ukizunguka hivi. Alafu sisi tupo katikati.
Katikati ya.
Lakini kumbuka kaka, mwaka 2014 mpaka sasa hivi tumefika fainali tatu na kombe mbili kibindoni.
Yeah.
Ya, kwa hiyo tunajisifu kwa hilo. Tunatumai kwamba tutafanya vizuri kwenye ligi hii.
Unahisi inaweza kaa ya kwenu?
Kombe hii? Bila shaka.
Asante kwa muda wako.
Asante na.
Asante ndugu mpenzi mtazamaji wa KASACO Media, na umemsikia vyema sana kiongozi na msemaji wa timu ya SD Sport akijinadi vyema sana kwenye media siku ya leo. Nahisi dakika 90 ndio tutakuwa na uamuzi sahihi katika maneno yote aliyoyaongea hapo. Inaweza kaa ya ukweli, inaweza kaa ya uongo, mimi sijui. Mimi ni Profesa Amos na hii ni KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.